Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole ameposti bwana hapa video ambayo inamuonesha D akiwa na Nasibu Junior, wapo ndani wanacheki katuni burudani.
Juma Kokoe. Diamond Platnumz.
Unajua zile mtu na baba yake bwana wanaenjoy maisha.
Ya, mtu na babake.
Kwa sisi ambao tuna watoto tunafahamu raha.
Hadi unatetemeka kuitaja tu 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 tu. Watu wenye watoto sema, unajua sisi wenye familia, yani unajua ukiwa na familia hata unajua sisi wenye watoto ndio kwa sisi tu tu. Hilo aga zipo. Maana yake unawadanganya, unajiandaa kuwadanganya.
Hauna.
Unajua ule muongo akishaulizwa wewe unaitwa nani? Alafu akuuliza wale wanasaikolojia wakamwambia hivi, wewe unaitwa nani? Alafu tena akuuliza nani? Mimi. Ujue kinachofuata ni uongo. Umeona? Ulikuwa unafanya nini? Nani? Mimi. Hapo unajua anajiandaa kukudanganya. Ni sawa na wewe ile tu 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 unatafuta kuwadanganya.
So,
Kwa hiyo Mondi yupo na mtoto wake.
ya kwa sisi ambao tuna watoto lazima
Bado hao ni straight. Kwa sisi ambao tuna watoto, kwa sisi ambao una sita kwanza, yani Mungu anataka kuumbuta pigwa pigwa. Hatari sana.
By the way ni kwamba Juma Lokole bwana kaposti hiyo video baba mtoto na mtoto wakienjoy na kusema kwamba kama umependa kama mimi, hebu basi mwaga makopa
Yaani kama na wewe umefurahia ujio wa Tanasha na mtoto wake na hiyo video ambayo naiona yupo na Mondi, kama umefurahia kama Juma Lokole alivyofurahia, basi mwaga makopa.
kama mimi. Huyu hapa akasema kwamba hii ndo tunaita kata mti panda mti.
Ni tukio juu ya tukio.
Umeingia sawa kwamba naweza acha makopa yote hapa, nina raha sana, utasema ni mimi. Unasema kwamba kitoto kilivyokaa na baba yake hadi raha yani. Yani ndo utaona tofauti kati ya NJ na Zuu Konde Gang. Anasema na yupi ni mtoto wa kweli. Please.
Kwa Zuu tena wanaanza kufananisha Zuu yes, unajua ni ipo ganzi sana, ipo serious, yani ni kanafikiria mbali sana, kana mambo yake kale katoto akaongei.
Zuu Konde Gang. Kwa Zuu Konde Gang yeye yule mtoto. Katakuja kwa ka genius.
Hata mtafiti mkuu wa taifa tunamtegemea yule mtoto yule. Kwa hiyo yupo kimya, huwa haongei, hana maneno mengi sana. Anachekesha lakini acheki juju. Kiuni shamba huyu mtoto yuko ganzi. Sema tu labda kwa sababu mamake anakuwa hayupo. Mamake anakuwa yuko karibu. Sasa mwanaume hata NJ mimi naamini katulia tu kwa sababu huenda mama yuko pale naye mazingira yale ya karibu nini. Si unajua zile. Huenda naye angekuwa anakula ganzi tu, yani hata aongei, yani anamshangaa mshua vipi?
Kwa sababu kwamba umeona yani mtoto ana bondi na mzazi wake hata kama wanaishi mbalimbali. Kwa sababu kwamba Juma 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 nakuita mara tatu, chunga sana mdomo wako, unaonekana kama kinyongo.
Nyonga anamaanisha sijui.
Anasema kwamba unaonekana kama kinyago.
Okay.
Anaonekana kwamba unaonekana kama kinyago, sasa uchawa utakuua.
Uchawa Pro Max. Atamkausha.
Umeingia sawa kwamba Juma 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 nimerudia comment kwa sababu kwamba katoto kazuri mashallah, kwa sababu kwamba Zari, where are you? Come here, look at the babati is very happy, shake body shake body do. Kwa sababu kwamba cheki walivyofanana sasa hadi raha yani, kwa sababu kwamba kitanda kikubwa kinatosha watu watatu kabisa.
Kwa maana yake ni J Diamond na Tanasha Donna Oketch.
Eti kitanda mbona ni kikubwa kabisa.
Watu wanaanza kufikiria mbali. Watatosha watatu. Maana yake watu watalala pale pale.
Watatu hapo. Ila kitanda kweli ni kikubwa kinatosha watatu.
Fresh kinatosha. Hata wanne wanakaa wote. Kwani shingapi? Watu wanaogopa. Hatari sana.
Umeingia sawa kwamba na sisi ambao hatujapenda tunamwaga nini?
Mwaga maji.
Kwa sababu kwamba ila Juma moto wako unakusubiri ni wa aina yake ise. Kwa sababu kwamba kesho tutaona wameamka na supu.
Akina Mondi.
Na Monde.
Asiwe atabadili kwa sababu unajua atasema nilikunywa supu akasema kwamba nimefanya kina hiki mtandaoni pakachafuka.
Kwa anakunywa supu bila kupost.
Kwa simu kwa sivyo anaweza kanywa na asipost kitu chochote.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani katika wanawake wa D nampenda sana Tanasha na Wema. Kwa sababu kwamba begi liko pembeni hapo. Kwa sababu kwamba Hamisa atakuja lini sijui maskini. Kwa sababu kwamba kwanza Mondi hawezi lala peke yake huku chombo iko ndani. Kwa sababu kwamba uchambwe tena Nazari. Hivi wewe wangekuita Juma mnafiki ingetosha, sio Juma Lokole. Anasema sijui Walokole mnalifikiaje hili jina ise.
Sasa kwamba jamani, bado zamu ya Dylan tu. Kuna saa kwamba Mwijaku atasema akiwa kwamba Mwijaku anateseka akiwa wapi jamani? Mwisho siku hicho kitanda kitaongea, maana kila siku sampuli mpya.
Jamani.
Sasa kwamba sasa anajaribu kumwangalia mama, mbona hasogei hapa kitandani, niko peke yangu tu. Kwamba eti mtoto anajaribu kumwangalia mama.
Na mwale mama kwa pembeni.
Sasa kwamba umbea unaweza, mbona Tanasha hayupo hapo jamani? Mwenzie alijiachia sana, yeye vipi tena? Watu hatulali, tunakesha ili tujue yanayojiri. Kwa sasa kwamba mashallah, kwa sasa kwamba utafikiri ni mapacha kweli yani. Huyu mwingine anasema kwamba nonsense, remember one thing, Tanasha won't and I respect she. Anasema kwamba she can't sleep the same bed na huyo Diamond wenu mtoto, yes, atakaa naye. Anasema kwamba kiki mnapenda but wa Kenya tulisha chanuka. Anasema kwamba nasikia mna hii ameandika matusi hapa sasa. Kwa sababu kwamba leo ni mwendo wa kwa sababu kwamba Wakenya wanaga vishindo. Kwanza tungeanzia kwa vipimo vya corona hadi kwa ndege airport ndo siseme. Kwa maana sasa kwamba huyu ana maana gani hapa?
Kwa maana yake wangepimwa vipimo au
Anasema kwamba kwanza tungeanzia kwenye vipimo vya corona hadi kwa ndege airport ndo siseme. Sijui maana yake. Kwa sababu kwamba shoga Tanzania sijajua ananga kwamba anahangaika mpaka kwamba sijajua anavyohangaika ana hali gani mpaka sasa hivi.
Hamisa Mobetto. Ni kama ndo ana hali ngumu.
Kwani Hamisa mbona yeye labda anaweza tu akawa anachukulia tu simple eti?
Mbona yuko kawaida na maisha yake ya kawaida tu, yani anaona tu kawaida. Kwa maana yani kuja kwa nani international ndo ahangaike hivyo hadi avurugike kichwa, sidhani. Maana sisi tu na maisha yake ya kawaida, ni kama kawaida tu, kama kawa. Burudani kama zote. Hawezi akafikia hatua kwa anawaza, kwa sababu anajua yule mzazi mwenzie na anafahamu kabisa Diamond kazana nani? Na kazana Tanasha.
Nataona
Kwa wanachokiongea watu ni kwamba Tanasha wanani Hamisa naye one day aonekane kwenye ile nyumba ya nani? Ya Diamond. Ndio hicho kikubwa wanachokiongelea. Lakini sio kesi sana kivile
kuonekana kutoonekana.
yani ni sio kesi kabisa. Yani kwamba ujio kuonekana kwa Tanasha pale ndo waanze kumuongea? Hapana, sio kesi kabisa.
Da, bwana, comment za watu naona hapa ni nyingi. Kama huyu hapa pia anasema kwamba wale watoto wako kila mtu na muda wake, kwamba wale watoto wako kila mtu na muda wake, hakuna jipya, ndio maisha yetu sasa, kula nibakishie. Bwana, weka comment yako. Huyu anasema kwamba mwanangu dai kwa ushauri tu. Anasema kwamba kwa ushauri wangu haki na nini huwa hawezi, kwamba huo awe mlezi au uli jamani, Kiswahili kibovu. Kwa sababu kwamba ulivyokuwa huna aibu, ulimchamba Tanasha, leo unamposti. Acha unafiki Juma, wendi mbinguni Juma. Ndio maana wanakuhurumia kumwambia bosi akutumie Tanasha. Anakucheki tu na unavyotetemeka. Hao ni wazazi, lazima waonane. Kwa hiyo siku nyingine jifunze kubalansi shobo.
Shobo.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.